Hatimaye video official Toroka imetoka rasmi. Sitaki ni kuchoshe sana, nataka tuzungumzie hii video kama inavyoitwa Toroka. Hii inaonyesha kwamba Anjella na wenzake watano wao ni wanafunzi, huwa na kawaida ya kutoroka shuleni na kuelekea club kwa ajili ya kuchuna madanga. Sasa hii video inaanza kwamba mwalimu anashangaa kukuta gari fulani hivi ya kifahari nje ya shule, na alipoenda kuangalia alitaka kufahamu ni kina nani, ndipo alipogundua kwamba ni wanafunzi wake, na baada ya kufungua tu moshi mzito sana ulitoka ndani ya ile gari. Huyu ni mwalimu ambaye ameshika vitabu na bakora. Story ilikuwaje? Story ilikuwa hivi: Anjella na wenzake walitoroka shuleni na kuelekea club. Baada ya kufika club bana, wakakuta danga la kizungu. Ndipo Anjella anaanza ngoma yake kwa kusema hivi: kama umekuja na danga lako liweke mbali, usije kununa maana nina nyota kali. Siku zote Anjella anapokuta danga, yeye ndio wa kwanza kulifata danga hilo. Ndipo Anjella anasema hivi: meza yenye pombe kali mimi ndio nakaa, maana napenda vitu vikali. Kama huna pesa basi kaa mbali. Ukiangalia vizuri, Anjella anamwibia huyu mwanamume fedha. Hizo ni fedha ambazo Anjella anamwibia. Ndio maana Anjella anakuambia kwamba kama huna pesa ni kwepe, maana utajikuta uko empty. Na kawaida yao hawa wako sita, wakisha kuibia huwa wanaondoka na kuelekea chooni na kuanza kuhesabu mapato ambayo wameyapata kwako. Sasa Anjella anajaribu kusema kwamba wao wako sita, wanakuibia alafu wanasepa kimtindo. Sasa baada ya kumwibia huyu danga la kizungu, Anjella sasa analiona danga lingine, na ukiangalia hii video kama Anjella anamkonyeza fulani yule mwanamume. Sasa hapa msanii Harmonize yeye ndio anaingia rasmi akiwa kama mhudumu wa hiyo club. Harmonize anaingia hivi, wako kama sita. Harmonize anaingia kwa mstari wake, wako kama sita, kila mmoja na kreti. Harmonize anasema hivi, usije ukawaita kama huna bajeti. Harmonize anajaribu kumwambia yule mzungu ambaye mwanzo aliweza kuibiwa kwamba wako kama sita, kila mmoja na kreti. Yaani ukiwa nao hao basi hakikisha kila mtu anapata kreti na usije ukawaita kama huna bajeti. Harmonize kwa kuwa ni mfanyakazi wa ile club anaelewa sana Anjella na wenzake hao. Sasa Harmonize yule danga la pili ambapo Anjella na wenzake walitaka pia kumwibia, Harmonize anampigia simu yule mshikaji kwa kuwa ni mshikaji wake, anasema bana, hao fanya hivi, demu akipenda bia basi changanya na kiroba. Ndio maana unamuona yule mwanamume anachukua kama unga fulani hivi anachanganya kwenye ile bia bila kufahamu, bila kujua na bila kutambua. Anjella na wenzake wanavamia zile bia na wanakunywa, na kawaida yao ili yule mwanamume alewe wapate kumwibia. Lakini kwa mwanamume huyu imekuwa tofauti, kwa sababu msanii Harmonize akiwa kama mhudumu wa ile club anamwambia kwamba ao changanya na kiroba kama huna bajeti. Mwisho wa siku anawachukua wale wanawake katika ile gari wakiwa hawajitambui kabisa. Hii gari ni ile gari ambapo ilionyeshwa mwanzo ikiwa na Anjella na wenzake wakiwa hawajitambui. Kumbe story ilikuwa kwamba yule mshikaji aliwatilia madawa, ndio siku ambapo Anjella na wenzake waliweza kupatikana. Kawaida yao huwa wanaibiwa, lakini mara hii Anjella na wenzake wao waliweza kupatikana. Kwa hiyo Harmonize aliweza kumpa akili yule mshikaji. Kwa hiyo hii ngoma inaonyesha kwamba Anjella na wenzake huwa na kawaida ya kutoroka na mwisho wa siku huwa wanaiba, lakini kutokana na historia ya ngoma inaonyesha kwamba Harmonize anajaribu kumpa maujanja yule mshikaji, na mwisho wa siku yule mshikaji anafuata maujanja ya msanii Harmonize na mwisho wa siku anaondoka nao. Hii ngoma ni kali sana, na ikiwa bado hujaiona ni nafasi yako ya kwenda kujiangalizia hii ngoma, kwani historia yake iko poa sana. Mimi nimeishia hapo. Wewe una comment gani? Basi nakuomba udrop comment yako chini. Thank you. Po ya kwenda kujiangalizia hii ngoma, kwani historia yake iko poa sana. Mimi nimeishia hapo. Wewe una comment gani? Basi nakuomba udrop comment yako chini. Thank you. Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa.